Hello. Habarini za usiku, mabibi na mabwana. Hello. Hi. Okay. Nimekuja kwa pacha wangu ireneuwoya. Krish, mtoto wangu, napenda sana. Imagine ni mwezi wa tatu kama si wa nne, niko na Lea anyonyesha, lakini nimekuja just because of her. Navyoongea hapa, mtoto wangu yuko around hapa, akisema nye, naenda namnyonyesha, narudi. Nimeshaenda two times kwa ajili yake. Haya ni mapenzi ya dhati na ndo tunatakiwa tupendane kwa namna hii. Lakini pia msione nimewavalia miwani, nimemaliza kufanya makeup na kuvaa kila kitu, ile nanyonyesha, tukaona makope kalia, nikatoa makope, ikabidi nivae miwani. Nawapenda sana sana. Krish, mpenzi wangu, mtoto wangu, najua auntie anakupenda. Yes, so tumekuja kwa ajili yako. Najua you are genius. Yes. So, Krish kaniambia yes I am. Najua you are genius.
Yes, I know.
I love him so much. Jamani, wapenzi wangu wote mliokuja hapa, mmekuja kwa ajili ya Irene, ni kwa ajili ya mapenzi ya mtoto wake. Zamani ningesema hata kama nina issue nisingekuja, lakini unapokuja kwenye issue ya mtoto wa mtu, yule mama ana feel, yani ana kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo ana feel yale mapenzi ya kwamba umekuja kwa ajili ya mtoto wake. So nimekuja kwa mapenzi na kwa moyo mmoja. Nawapenda sana wageni wote, naamini mmekuja kwa ajili ya pacha wangu, kwa ajili ya mapenzi, sio kwamba hamna vitu vya kufanya, lakini mna vitu vya kufanya vingi, na ndio maana mmekuja kwa ajili ya mapenzi. Kwa hiyo wote tuliokuwa hapa ni family. So sina mengi, tutatoa zawadi kidogo tu, tutamfinyia mtoto hapa, kwa sababu kwenye shule ya mtoto nafikiri yale mambo ya ku chap chap chop chop sio mazuri. Tutachop kwenye harusi, kwenye nini, lakini tutachop tulichojaliwa mimi na Baba P.
Jamani, yani toka wopa awe mama jamani, haya ndo maongezi yake siku hizi. Mpigeni makofi tafadhali. Ehe, Mama P na Baba Mama. Feeling ikoje?
Oh, haielezeki, but namshukuru Mungu.
Oh. Jamani, mama mpya huyo hapo.